So he was the first person. So nilipomaliza nikamwambia kaa the other side. Tukaanza kubatizana. So alianza kazi immediately. Bwana asifiwe sana. So we appreciate you, Jimmy. Praise the Lord together with your wife Winnie. Winnie got saved first. So the follow-up was, anyway, niko na history kubwa yao. Can we lift up our hands towards them as we pray? Our Father and our God, we thank you for the gift that you have given us in Jimmy. We thank you because you have given him the word. And Lord, I pray that you're going to anoint him and bless him mightily, O God. Let the authority of your word, let the purity of your word come forth, even to be manifested into our lives. We thank you and bless your name. In Jesus' mighty name we pray and believe. Can we give the Lord a good hand?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Leo nimeokoka, nampenda Yesu na ameniokoa nifai, na nimeona ukuu wake na katika maisha yangu na amen, nilisemea hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amenilinda miaka hiyo yote kuona ukuu wake kwa sababu ni Mungu mwema. Wacha nipatie nafasi interpreter so that he can say hi.
Bwana asifiwe. Hata mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, na niko na furaha kuwa mahali hapa. This is a good place, kwa sababu wakati ambapo mtu anaingia na ile mlango, hata kama ulikuwa chini, moyo wako unainuka.
Amen.
Kwa sababu ni mahali pana uwepo wa Mungu. Kwa hivyo mbarikiwe tunapoendelea.
Amen. Sijui kwa nini leo tumehudumiwa na kikundi cha interpreters. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijui ni mpango gani. I don't know the plans of God,
Sijui mpango wa Mungu ni upi,
but it is good to listen to the voice of God.
lakini ni vyema kusikia sauti yake Mungu.
This afternoon, I want to bring a message,
Kwa hivyo adhuhuri ya leo nataka nilete ujumbe kwetu
Restoration of Illuminating Power for Works.
ya kwamba urejesho kupitia nguvu ambazo zinaangaza kuleta mabadiliko.
Restoration of illuminating power.
Urejesho wa nguvu ambazo zinaangaza zikileta matokeo.
Illumination,
Hivyo nuru
light.
ni sawasawa na nuru.
Now, as we stay as Christian,
Sisi kama Wakristo,
if there is a recipe that we need in our life,
kama kuna kiungo ambacho yetu
is come from God.
ni nuru ambayo inatoka kwake Mungu,
It is the light that comes from God.
ni mwangaza ambao unatoka kwake Mungu.
Because as Christian, when we get saved,
Kama Wakristo tulipo,
we get light in ourselves.
tunapata mwangaza ndani yetu
We self
na tunapata Kristo katika mioyo yetu
so that we can be able to illuminate to the world.
ili tukaweze kuangazia ulimwengu.
I want to give three illustrations.
Nataka nipatie mifano mitatu.
And the first illustration is about the torch.
Na mfano wa kwanza ni huu, ni kuhusu tochi.
For those of us that are of some years back,
Kwa wale watu ambao wako na miaka kadhaa,
we get used to a torch.
tulizoea tochi,
And that torch was installed with the batteries
na hiyo tochi ilikuwa na battery zake
so that it can be able to produce light.
ili ikaweze kutoa mwangaza.
Another illustration I want to give
Na mfano wa pili nitakaotoa
is about the picture which is here for our ear.
ni kuhusu bango hii ambayo inaangazia mwaka wetu.
This morning, the speaker talked much about this.
Asubuhi ya leo mnenaji akaongea sana kuhusu hili bango.
And when you look clearly at this illustration here,
Ukitazama vizuri sana katika mfano huu,
there is some water, there is some stump which is germinating,
kuna maji na kuna mti pale umekatwa,
but there is light.
lakini kuna mwangaza,
There is light that is coming from that hand.
na kuna mwangaza ambao unatoka katika yule mkono.
Telling you even in the illustration of a seed,
Ni kuhusu mfano wa mbegu.
It cannot germinate without light.
Haiwezi kachipuka bila mwangaza.
There are three things that are required for germination of a seed.
Kuna vitu vitatu zinahitajika ili mbegu ichipuke.
There is light, there is water, and there is warmth.
Kuna mwangaza na maji na kuna ile joto.
Signifying that light is very, very important in a life of a seed.
Kudhihirisha ya kwamba nuru ni kitu muhimu sana katika maisha.
So I was reflecting at even the lights that we have here.
Nilikuwa naangalia hata mwangaza ambao tuko nao hapa.
There is a certain source of this power.
Kuna chanzo cha mwangaza huo.
And from the source, there is some wiring which has been done
Na kutoka chanzo kuna waya ambazo zimewekwa
so that we can be able to see this light.
ili tukaone mwangaza huu.
Take a picture when you are walking at night.
Angalia mfano, ukitembea njiani usiku unahitaji mwangaza.
You need light. If this sanctuary now there is full of darkness and we are to move,
Ukumbi huu ukiwa na giza na tunahitaji kutembea
and there is no light, so many things will happen.
na hakuna mwangaza, mambo mengi yatatendeka.
You get injuries.
Kutakuwa na majeraha
You get some people shouting.
na watu wengine watapiga mayowe.
See how light is.
Kudhihirisha jinsi ilivyo muhimu kuwa na mwangaza.
And that is the light
Kuhusu hiyo nuru
in the life of a Christian.
katika maisha ya Mkristo.
Me and you, we need light
Wewe na mimi tunahitaji mwangaza
so that we can be able to do the purpose of God.
tukaweze kufanya makusudi yake Mungu.
People will look at you as light.
Watu watakutazama
They look you as a source of illuminating power
ama chanzo cha hiyo mwangaza
so that they can be able to copy you
ili wakaweze kukuiga
and join the kingdom.
na kuingia katika ufalme wa Mungu.
But all this light, it has a purpose.
Lakini nuru hii yote iko na kusudi lake.
As a Christian, we are carrying the light within ourselves, and we need to illuminate this light so that we can be able to shine.
Kama Wakristo tumebeba huo mwangaza, na inafaa tuangazie ili tukaweze kung'aa,
And at the end of it all, there are some results.
na mwisho wake kuwe na matokeo na kazi.
There are some works. Praise the name of the living God.
Amen.
I want you and me to ask ourselves.
Nataka wewe na mimi tukajiulize.
My Reverend Moses usually tells,
Mchungaji Moses anasema
whenever you are ministering, no also ministers into your.
wakati ambapo juu ya kwamba ujumbe huo unakuhudumia pia.
So the message is not for me, it's for all of us.
Kwa hivyo ujumbe huu sio wetu sisi, bali ni kwa wetu sisi wote.
I would ask you, where is your torch?
Ningekuuliza tochi yako iko wapi?
Because if you have a torch as a Christian, which you should be,
Kama uko na tochi, kama unakuwa nayo,
it is either in this situation.
iko katika hali tatu.
It's either in full light,
Iko na mwangaza ambao umekamilika,
or it is in dim light,
ama ni ile ambayo haioni vizuri, ama imezimika kabisa.
or there is no light at all. That is what I want you to think about,
Nataka ukatafakari hayo tunapoendelea.
even as we continue. Let's open our Bibles in the book of Genesis.
Fungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo.
Genesis chapter 1.
Mwanzo sura ya kwanza.
Genesis chapter 1.
Mwanzo sura ya kwanza.
And I will be using NIV.
Tatumia NIV.
From verse 1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
It is the first verse of the Bible.
Ni andiko ama mstari wa kwanza katika Biblia.
And we shall read up to verse number 3.
Tasoma hadi mstari wa 3.
In the beginning,
Hapo mwanzo
God created the heavens and the earth.
Mungu aliziumba mbingu na nchi,
And now the earth was formless and empty.
na nchi ilikuwa ukiwa.
Darkness was over the surface of the deep.
Tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
And the Spirit of God was hovering over the waters.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
And God said, let there be light.
Na Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
And there was light. God saw that the light was good.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
And he separated the light from the darkness.
Mungu akatenga nuru na giza.
And God called the light day,
Mungu akaita nuru mchana,
and darkness he called night.
na giza akaliita usiku.
And there was evening and the morning,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
the first day.
Siku moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As Christians,
Kama Wakristo
we meet natures that resembles the nature that the world.
tunakumbana na vitu ambazo zinadhihirisha kwamba zilikuweko wakati ziliumbwa.
In this world that we live,
Katika ulimwengu tunaoishi,
though God created us,
hata kama Mungu alituumba
and he said it was good.
na akasema ya kwamba ni njema,
When he was creating the earth, he said it was good.
wakati aliumba nchi akasema ya kwamba ni njema.
But as we live in this world, there are, you bear me witness, there are situations that are formless.
Tunapoishi ulimwenguni, wewe utanishuhudia ya kwamba kuna hali ambazo ziko ukiwa,
There are situations that are dark.
ambazo ziko na giza,
And there are situations that are empty.
na kuna hali zingine ambazo ziko utupu,
They are empty of the Spirit of God.
hazina roho yake Mungu,
They are formless. There are people that are living a formless life.
hazina umbo, yani hazina vile zilivyo.
There are people that are still in darkness.
Kuna watu ambao wako katika giza,
And it is upon me and you
na ni juu yangu na wewe
to remove the formlessness nature and to remove the emptiness nature and also to remove people from the darkness nature.
kutoa hiyo hali na kutoa utupu na kutoa watu katika hiyo hali ya giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have been given the mandate by our Father.
Tumepewa hiyo jukumu na Baba yetu,
And this mandate is through the salvation.
na jukumu hii ni kupitia wokovu.
Once you accept Christ,
Ukikubali Yesu Mwokozi, yeye ndiye nuru,
He is the light. And you are supposed to shine.
na inakufaa wewe uangazie watu,
You shine to the formless nature.
uangaze katika hiyo hali ya utupu,
You shine to the situations that are empty and they receive abundance.
uangazie hiyo hali ambazo hazina kitu ili kuwa na utele,
And you are also supposed to shine in the darkness situations and to the people who are still in the darkness situation.
na uangazie vile vile watu ambao wako katika giza,
Because you are carrying the mantle of light of God.
kwa maana umebeba jukumu hiyo yake Mungu.
There are several components that go hand in hand with light.
Kuna vitu Mungu ambazo alikuwa nazo wakati ambapo alifanya kazi na nuru.
When you talk about light, there are several components
Tukiongea kuhusu nuru, kuna baadhi ya vitu ambazo Mungu alikuwa nazo,
that God wants you to fulfill
ya kwamba Mungu anataka ukaweze kutimilisha unapoangazia ulimwengu.
as you shine to the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first thing that we shall get when the light is restored in us,
Tukipokea nuru na kutakuwa na urejesho.
and remember what our speaker said this morning
Na mnenaji wa asubuhi akasema ya kwamba kuhusu mamlaka,
about the dominion. And he also explained more about restoration.
na akaelezea kuhusu urejesho.
If you are a Christian there and you are looking at your torch the way it is,
Kama wewe ni Mkristo na unaangalia tochi yako vile ilivyo,
you need to do something to your torch.
lazima ufanyie kitu hiyo tochi yako.
If the nature of your torch is full light,
Kama asili ya tochi yako iko na mwangaza kamili,
you need to maintain that.
inafaa ukaweze kudumisha hiyo.
If your torch has a dim light,
Kama haina mwangaza vizuri,
you need to change the batteries and put full light in it.
inafaa ubadilishe betri zake na ukaweke mwangaza kamili.
And if your torch has no light,
Kama tochi yako haina mwangaza,
you need also to put light in the
ukaweke mwangaza ama betri kwa hiyo tochi,
so that you can do the mandate of God.
ili ukafanya jukumu yake Mungu.
First component, I'm talking about the light.
Cha kwanza ambacho nanena kuhusu mwangaza,
Light.
ukiwa na nuru
You will carry God.
utabeba utu wema ama Mungu.
God created the earth and he said it was good.
Mungu akaumba mbingu na dunia akasema ya kwamba ni njema.
So creation of God is good.
Kwa hivyo uumbaji wake Mungu ni mwema.
You shall carry the love of God even when you are going out there.
Utabeba upendo wake Mungu ukienda huko nje.
People will see goodness in you.
Watu wataona wema ndani yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
People will look at you and see goodness.
Watu watakutazama na waone wema.
People will see completeness.
Watu wataona utimilifu.
You know, when something is complete, when something has full right, it looks good.
Kitu ikiwa kimekamilika, ikiwa na mwangaza kamili, inakuwa sawa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Another one is that you will carry God's plan.
Kiungo kingine ni ya kwamba utabeba mpango wake Mungu.
You shall carry God's plan.
Utabeba mpango wake Mungu.
And which is the plan of God?
Na mpango wa Mungu ni nini?
Every creature he created must go to his kingdom.
Kila kiumbe Mungu alichoumba lazima kiingie katika ufalme wake.
But you cannot attract someone to kingdom when you have dim light.
Hauwezi ukavuta mtu katika ufalme wa Mungu ukiwa na mwangaza ambao unadidimia.
Our preacher last Sunday said
Mnenaji Jumapili akasema,
that when you carry the word of God and you add the Holy Spirit, you get results.
ukibeba neno lake Mungu na uongeze Roho Mtakatifu, utapata matokeo.
You get results that are good.
Utapata matokeo mazuri.
You demonstrate goodness of God.
Utadhihirisha wema wa Mungu.
And that is the plan of God.
Na hiyo ndiyo mpango wake Mungu
For us to be able to bring more to the kingdom
kwetu sisi kuleta watu wengi katika ufalme wake
through illuminating the light in us.
kupitia kuangaza mwangaza ulio ndani yetu.
Bwana apewe sifa. Number 3,
Namba 3,
you shall also be able to accomplish God's purpose.
utaweza kufanya makusudi ya Mungu yakamilike.
When the light is restored in you,
Ukiwa na nuru ndani yako,
you shall be able to accomplish the purpose of your Creator.
utafanikisha makusudi ya muumba wako.
God created you for a certain purpose.
Mungu alikuumba kukiwa na kusudi,
God created you for a certain purpose.
na Mungu akakuumba kwa sababu ya kusudi fulani.
Well, when you receive the light, when you get the restoration of the light, you shall be able to unleash the purpose of God
Ukipokea nuru na urejesho wa nuru, utaweza kutoa kusudi lake Mungu katika maisha yako.
in your life. Many are not living according to the purpose which God created them for.
Wengi hawaishi kulingana na mpango wa Mungu aliyowaumbia,
But it's a beautiful thing, it's a good thing, and it's a plan of God
lakini neno lililo njema na mpango wake Mungu
for you to live according to the purpose.
kwako wewe kuishi kulingana na kusudi.
God created you with a certain purpose.
Mungu alikuumba akiwa na kusudi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Another component of light
Jambo lingine la nuru
is about God's knowledge.
ni kuhusu ufahamu wake Mungu.
When the light is restored in you,
Nuru ikirejeshwa ndani yako, utapata ufahamu.
you get the knowledge. You get the knowledge of the things of God.
Utapata ufahamu wa neno lake Mungu.
You get the knowledge of the word of God.
Utapata ufahamu wa neno la Mungu.
You get the knowledge of the voice of the Lord.
Ufahamu wa sauti yake Mungu,
So that you can be able to accomplish
ili ukaweze kufanikisha
the purpose and the plan of God
makusudi na mpango
together with his will.
na mapenzi.
There is no way you will do the will of God
Hawezi ukafanya mapenzi yake Mungu
or even the plan of God or even unleash the purpose of God in your life
ama mpango wake ama kudhihirisha mpango wa Mungu
when you don't have the knowledge.
kama huna ufahamu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
If you are communicating, just lift your wave at me. If you are sailing in the same boat.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Another component of the light
Na jambo lingine,
is that when you get the restoration of the light
ukirejeshewa nuru
and you have that illuminating power,
na uwe na hiyo nguvu ya kuangaza,
you get a revelation.
utapata ufunuo.
You get a revelation.
Utapata ufunuo.
You get the revelation of the word.
Ufunuo wa neno.
You get the revelation of the things of the word.
Utapata ufunuo wa neno la Mungu.
And you shall not just read yourself. You will not stay without revelation.
Hautaishi bila ufunuo.
Your life will be full of revelation.
Maisha yako itajawa na ufunuo,
So that you can be able to lead others into the kingdom.
na utaweza kuongoza wengine katika ufalme wake Mungu.
Another component that you get
Na jambo lingine ambalo unapata kupitia nuru,
is that you are able to separate good from bad.
utaweza kutenga mema na mabaya.
God said, let me separate darkness from the light.
Na Mungu akasema ya kwamba wacha nitenge nuru na giza.
So when you have the light, you have the power of separation.
Kwa hivyo ukiwa na nuru, utakuwa na nguvu ya kutenga.
You have the discerning spirit knowing this is good and this is bad.
Utakuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya.
You shall not fall in temptations.
Hautaanguka katika majaribu.
And that will make your torch to be have full light.
Na tochi yako itakuwa na mwangaza uliokamilika.
One thing that makes the torch to be dim and not to have no light
Na tochi zingine zinakuwa na mwangaza ambao unadidimia. Kwa nini?
is because of temptations.
Ni kwa sababu ya majaribu.
Because of trials.
Ni kwa sababu ya majaribu.
When trials come, you are not able to stand firm.
Majaribu yakija, huwezi ukasimama imara.
And you lack the power to separate good from bad.
Unakosa nguvu ya kutenganisha mema na mabaya.
And finally, with this restoration of illumination,
Na mwisho, urejesho wa nuru ukiwa ndani yako,
you get to know the direction.
Utapata kujua mwelekeo.
Can you imagine you have a torch which is full of light, but you don't know where you are going?
Tafakari haya ukiwa na tochi ambayo iko na mwangaza lakini haujui mahali ambapo unaelekea.
But if you have the torch and it is full of light,
Ukiwa na tochi na mwangaza kamili
and you know where you are going, hey, it's a good life.
na unajua mahali ambapo unaelekea, ni maisha mazuri.
Because you are not going to go nowhere. When you don't know where you are going, you are going nowhere.
Kama hujui mahali ambapo unaelekea, wewe haujijui.
You will be able to lead many to the right direction.
Ukiwa na mwangaza utaweza kuongeza wengi katika mwelekeo mwema.
So I want you to think about your torch as we continue.
Nataka utafakari kuhusu tochi yako tunapoendelea.
Look at the situation of the dynamo in it.
Angalia hali ya vile inavyowekwa nguvu.
Is it in full light?
Je, iko na mwangaza uliokamilika?
Is it in dim?
Ama mwangaza wake unadidimia?
Or is it there is no light at all?
Ama hakuna mwangaza wowote?
When you get saved, you get a torch which is full of light.
Wakati uliokoka ulipata tochi ambayo iko na mwangaza,
It's upon you to recharge it.
na ni jukumu lako kuitia nguvu.
You keep on recharging your torch
Unaendelea kuitia nguvu na kuitia nguvu
so that it can illuminate
ili ikaweza kuangazia watu wengi.
to many. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
I like the preaching of last Sunday.
Nafurahia mahubiri ya Jumapili iliyopita.
We saw an example of Peter,
Tuliona mfano wake Petro.
who was not having any illuminating power at some time.
Hakuwa na nguvu za kuangaza wakati wowote.
But upon the restoration of this power,
Lakini baada ya urejesho
through the Holy Spirit, we saw what he did.
kupitia Roho Mtakatifu, tunaona yale ambayo alifanya.
His torch was recharged
Tochi yake ikatiwa nguvu
and results were gotten.
na matokeo yakapatikana.
When Holy Spirit is in you,
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako
he restores the illuminating power in you,
anarejesha nguvu za kuangaza,
and you become brighter and brighter.
na unaendelea kung'aa na kung'aa,
And you can be able to change the formless nature
na unaweza badilisha hali ya ukiwa
and the empty nature and even the darkness nature
na hali ya utupu na giza na hali ya giza katika ulimwengu huu.
in this world. And when you change that, this is the results we are called for.
Na ukibadilisha hiyo, hiyo ndio matokeo ambayo tuliitiwa.
We also saw an example of Paul
Tukaona mfano mwingine wa Paulo
when he was persecuting the church.
wakati ambapo alikuwa akiudhi kanisa,
But God used light.
lakini Mungu akatumia nuru.
He told, it's like he was telling him, this is the way I want you to be. He was beaten by a full light
Aligongwa na mwangaza ama nuru,
to an extent that he was blind.
ya kwamba akawa kipofu.
There was some transformation through the light.
Kuna mabadiliko kupitia nuru.
And after that, we can be able to say and see the results.
Na baada ya hiyo
Paul.
naweza sema ya kwamba niliona matokeo ambayo ilitokana na Paulo.
His batteries were charged.
Betri zake zikatiwa nguvu
More than 12 volts of the batteries that we know of even our vehicle.
zaidi ya betri ya gari.
And this is what we are also longing for.
Na hiyo ndio tuko na shauku kuu kuihusu,
That our batteries will also be charged like the way batteries of Paul were charged. And he was able to reach many and many and many.
ya kwamba betri zetu zitatiwa nguvu na tunaweza kuwafikia wengi kama Paulo.
When he was persecuting the church, he was in an empty nature.
Wakati aliudhi kanisa, alikuwa katika hali ya ukiwa.
He was living in darkness.
Alikuwa akiishi katika giza,
His situation was formless
na hali yake ilikuwa tu haina umbo.
until the light came unto him
Wakati mwangaza ulikuja tu juu yake,
and everything changed.
mambo yake ikabadilika,
His life changed a lot.
maisha yake ikabadilika kwa kweli.
I want to put more power in this word
Nataka nisisitize katika maneno haya
by looking at John 8:12.
nikiangalia Injili ya Yohana 8:12.
John 8 and verse number 12.
Injili ya Yohana sura ya 8.
When Jesus spoke again to the people, he said,
Yesu aliponena na watu akawaambia, na umati akawaambia,
I am the light of the world.
mimi ndiyo nuru ya ulimwengu,
Whoever follows me will never walk in darkness,
atakayenifuata hata kwenda gizani kamwe,
but will have the light of life.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then if Jesus is in us,
Kwa hivyo Yesu akiwa ndani yetu,
do we have the light?
je, tuko na nuru?
Are we shining?
Je, tunaangaza?
Are we illuminating?
Je, tunatoa mwangaza?
Are we illuminating in full light?
Tunatoa nuru
Or are we illuminating in dim light?
ama tunadidimia
Or we don't have any light at all?
ama hatuna mwangaza wowote?
We have some works to do.
Tunayo kazi ya kufanya.
We have to change the formless nature.
Nafaa tubadilishe ukiwa
We have to fill the situations that are empty.
na tujaze hali ambazo ziko utupu.
We shall fill the empty natures with the knowledge of the word of God.
Tukajaze hali zilizo utupu na maarifa yake Mungu.
We shall use the revelation.
Tutatumia ufunuo.
We shall use the purpose, the plan, and the will of God to fill the empty nature.
Tutumie kusudi na mpango wa Mungu kujaza utupu hapa duniani.
This can also be supported by Matthew 5,
Na hii inaweza onekana vile vile katika Mathayo sura ya 5
14 to 16.
kuanzia mstari wa 14 hadi 16.
You are the light of the world.
Nyinyi ndiyo nuru ya ulimwengu.
A city on the hill cannot be hidden.
Mji ambao uko juu ya mlima hauwezi ukafichika.
And that is why we are asking one another, where is your torch?
Na ndiposa tunaulizana mwangaza wetu,
How is the situation? How is the situation of your torch?
hali yako ya kuangaza iko namna gani?
You are the light of the world.
Wewe ndiyo nuru ya ulimwengu.
Neither do people light a lamp and put it under a bowl.
Watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
Instead, they put it on its stand,
bali juu ya kiango,
and it is give light to everyone in the house.
nayo yawaangaza wote walio nyumbani.
We shall give the light to everyone who is in the house.
Kwa hivyo itatoa nuru kwa yeyote ambaye yuko ndani ya nyumba.
In the same way, let your light shine before men,
Vile vile matendo yenu yakawaangazie watu wote,
that they may see your good deeds
ili waone matendo yenu mema,
and praise your Father in heaven.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
People will praise the Father in heaven through you.
Watu watamtukuza Baba aliye mbinguni kupitia wewe.
People will come to the plan of God and the will of God and the purpose of God through you.
Watu watakuja katika mpango wa Mungu na mapenzi na kusudi la Mungu kupitia wewe.
Because this is what God is expecting from us.
Kwa maana Mungu anatarajia hayo kutoka kwetu.
That is why I say this message is not our message.
Na ndiposa nikasema ya kwamba ujumbe huu sio wetu sisi.
It's not my message, it is message for all of us.
Ni ujumbe wetu sisi wote.
Because we have some works to do.
Kwa maana una kazi ya kufanya.
We have to accomplish some works.
Ni lazima tufanikishe makusudi.
It's a prayer me and you that we are supposed to pray.
Ni ombi langu na mimi na wewe
That God is going to restore this illuminating power
ya kwamba Mungu atarejesha nguvu hizi za kuangaza
so that we can be able to do according to his will.
ili tukafanye kulingana na mapenzi yake,
We can do also according to his plan.
na tufanye kulingana na mpango wake
And also according to his purpose.
na kusudi lake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Isaiah 9 verse number 2.
Isaia sura ya 9 mstari wa 2.
Isaiah 9 verse number 2.
Isaia 9 mstari wa 2.
The people walking in darkness have seen a great light.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
On those living in the land of the shadow of death,
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli na mauti,
a light has dawned.
nuru imewaangaza.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
People walking in darkness have seen a great light.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
From where?
Kutoka wapi?
It is from me and you.
Ni kutoka kwangu.
Apewe sifa.
Amen.
People walking in darkness have seen a great light.
Watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
Those living in the land of deep,
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli na mauti, nuru imewaangaza.
light has dawned. Light has dawned on them.
Nuru imewaangazia.
From where?
Kutoka wapi?
It is from me and also from you.
Ni kutoka kwangu na wewe.
You agree with me, we have some works.
Takubaliana nami ya kwamba tuna neno.
Bwana apewe sifa.
Amen.
When you look at Exodus 13, 21 and 22,
Ukiangalia Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa 21 hadi 22,
God was leading Israelites
Mungu aliongoza Wanaisraeli usiku na mchana.
day and night. And during the day, he was leading the Israelites using a cloud.
Na mchana alikuwa anaongoza kupitia wingu,
And during the night, there was a pillar of fire.
na usiku kulikuwa na nguzo la moto.
There was a pillar of fire
Kulikuwa na nguzo ya moto
which was leading them.
Ambayo ilikuwa inawaongoza.
And the Bible says from this pillar of fire,
Na Biblia inasema kupitia nguzo hii ya moto.
let's look at Exodus 13:21. 21.
Mwanzo sura ya 10.
By the day the Lord went ahead of them in a pillar of cloud to guide them on their way, and by night a pillar of fire to give them light, so that they could travel by day or night. Bwana apewe sifa.
Amen.
People will travel because of you
Watatembea kwa sababu yako.
toward the right direction.
Watatembea katika mwelekeo ulio sawa,
Not toward the wrong direction, toward the right direction.
lakini si mahali pabaya, lakini mahali kuzuri.
Because you are a chosen pillar of fire.
Kwa maana wewe umechaguliwa kama nguzo.
You shall provide light to many,
Utatoa mwangaza kwa wengi
and they shall move to the right direction
na utaenda katika njia iliyo sawa
according to the purpose, plan, and will of God.
kulingana na kusudi na mpango na mapenzi ya Mungu.
Let's be pillars of fire
Tuwe nguzo za moto
so that we can illuminate power to the world.
tukaweza kutoa nuru kwa ulimwengu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
You are the pillar God is going to use today.
Wewe ndio nguzo Mungu atatumia leo.
You shall travel and you shall produce light.
Utatembea na utatoa nuru.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilisema we have some works to do.
Tuko na kazi ya kufanya.
We shall walk ahead of people.
Tutatembea mbele ya watu,
They shall follow us.
watatufuata.
We shall be like a pillar of fire
Tutakuwa kama nguzo ya moto
which is producing some light.
ambayo inatoa nuru.
Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tell your neighbor you are a pillar of fire.
Ambia jirani yako ya kwamba wewe ni nguzo ya moto.
Tell your neighbor you are a pillar of fire.
Wewe ni nguzo ya moto.
Ask your neighbor, by the way, how is your torch?
Wewe tochi yako iko namna gani?
By the way, how is your torch?
Tochi yako iko vipi?
Is it charged?
Ya kwamba iko na nguvu
Is it charged or is it dim? Ama there is nothing.
ama inadidimia ama haina kitu?
Yeah. Wajaluo wanasemanga momi. Not Wajaluo but Wakale wana momi, yani hakuna kabisa. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
So how is your torch? Ask your neighbor, how is your torch?
Tochi yako iko namna gani? Uliza jirani yako, tochi yako iko namna gani?
And tell your neighbor, you are a pillar of fire.
Ambia jirani yako ya kwamba wewe ni nguzo ya moto
And God is going to use you.
na Bwana atakutumia.
But it reaches a point whereby you feel like lamenting.
Inafika wakati mwingine unasikia kama kuomboleza.
You feel like lamenting completely.
Unasikia kuomboleza.
Because some torch has no light at all.
Kwa maana mianga ingine haitoi mwangaza.
Some torch are in dim.
Mianga ingine inadidimia.
When there is a lot of darkness, you need a full torch which has a lot of power.
Kukiwa na giza kuu unahitaji tochi ambayo iko na mwangaza mwingi.
And you bear me witness, there is a lot of darkness out there.
Na utashuhudia kwamba kuna giza kuu huko nje.
So we need to recharge our torch completely.
Kwa hivyo inafaa tuweke tochi zetu nguvu kabisa.
But it reaches a point whereby as a Christian, you lament.
Inafika wakati mwingine kama Mkristo unaanza kuomboleza.
And allow me also to lament.
Na unikubali hata mimi niomboleze.
In Lamentation 4:1
Katika Maombolezo 4. Maombolezo 4
and verse number 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
The Bible says,
Biblia inasema hivi. Yes.
how the gold has lost its luster.
Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa
The fine gold became dull.
na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika.
The sacred gems are scattered at the end of every street.
Mawe ya patakatifu yametupwa mwanzo wa kila njia.
Bwana apewe sifa.
Amen.
This is total lamentation.
Hii ni maombolezo makuu
That the gold, we know the gold, is supposed to shine.
ya kwamba dhahabu ambayo inafaa kung'aa,
The fine gold is now dull.
ya kwamba dhahabu iliyo safi imebadilika,
The fine gold is dull.
ya kwamba dhahabu iliyo safi,
And this is not something which is good.
ya kwamba jambo hilo sio jambo nzuri.
Some politicians are saying,
Na mwanasiasa mmoja akasema,
they are using it as a saying.
ama wanasiasa wanatumia kama usemi,
Vitu kwa ground ni tofauti. Bwana
things.
apewe sifa.
Amen.
Vitu kwa ground ni tofauti.
Things are different in the ground.
So this is a lamentation.
Hii ni maombolezo
That the gold that used to shine,
ya kwamba dhahabu iliyokuwa
this is for me and it is for me.
ni kwangu mimi na wewe,
Gold that used to shine,
ya kwamba dhahabu ambayo ilikuwa inang'aa
it is not shining at all.
sasa imeacha kung'aa,
It is dull.
ya kwamba saa hizi imebadilika,
The sacred gems,
ya kwamba mawe safi, mawe,
the sacred gems
ya kwamba mawe ya mahali patakatifu,
are scattered at the head of every street.
ya kwamba imetawanyika katika njia zote,
There is something that needs to be done
ya kwamba kuna kitu inafaa ifanywe
for the gold to shine
ili dhahabu iendelee kung'aa
and these sacred gems to go back to their position.
na mawe ya mahali patakatifu.
So we can also say hata kwetu sisi mambo pia ni tofauti. Bwana apewe sifa.
Amen.
There is something that needs to be done.
Kuna kitu inafaa ifanywe,
The gold has to retain its shining nature.
ya kwamba dhahabu lazima iwe na ile hali yake ya kung'aa,
And this thing that needs to be done
na jambo hili linafaa kufanywa
is the restoration of this illuminating power.
ni urejesho wa nguvu hizi za kuangaza.
We have to, God, we pray hard for God to restore the light in us
Na Mungu alitoa gharama kuu ili mwangaza urejeshwe,
so that the gold can retain its shining nature.
ili dhahabu endelee kung'aa.
The kingdom of God must attract.
Ufalme wake Mungu lazima uendelee kuvuta
Like the way gold is attractive.
kama vile dhahabu inavutia.
Many will come to the kingdom
Watu wengi watakuja katika ufalme
when the gold starts shining.
wakiona dhahabu inang'aa.
And you are the gold.
Na wewe ndio dhahabu.
You are the gold that you are going to shine.
Wewe ndio dhahabu. Na inafaa ung'ae
So many people can come.
ili watu wengi waje
They can follow you because you know the right direction.
wakufuate, kwa sababu najua njia inayofaa.
That's why we are lamenting here.
Na ndiposa siku ya leo tunaomboleza.
Because the gold, dhahabu imepotesha mwanga wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
The gold is no more shining. It should shine.
Ya kwamba dhahabu ambayo inafaa kung'aa haing'ai tena.
People must see kingdom of God like gold,
Watu waone ufalme wa Mungu kama dhahabu
so that they can run to the kingdom.
ili wafuate ama wakimbilie ufalme.
Bwana apewe sifa.
Amen.
We can also continue lamenting in Lamentation 4,
Na tuendelee kuomboleza katika Maombolezo sura ya 4 na mstari wa 7 hadi 8.
7 and 8. There's another situation here
Kuna hali nyingine hapa
which is not good.
ambayo sio nzuri.
And we have to bring change.
Lazima tulete mabadiliko.
Their princes were brighter than snow
Wakuu wake walikuwa safi kuliko theluji,
and white than milk.
walikuwa weupe kuliko maziwa,
Their bodies more ruddy than rubies,
miili yao walikuwa wekundu kuliko marijani,
and their appearance like sapphires.
na umbo lao kama yakuti samawi.
But now they are blacker than soot.
Lakini sasa nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa,
They are not recognized in the street.
hawajulikani katika njia kuu.
Their skin has shriveled on their bones.
Ngozi yao yagandamana na mifupa yao,
It has become as dry as a stick.
imekauka, imekuwa kama miti.
This is not a nice situation.
Hii si hali nzuri.
Princes are supposed to be brighter than snow,
Wakuu walikuwa wawe safi kama kuliko theluji,
whiter than milk,
walikuwa weupe kuliko maziwa,
so that they can be able to illuminate to the world,
ili watoe mwangaza kwa ulimwengu,
so that the world may follow them.
ili ulimwengu ukawafuate.
Bwana apewe sifa.
Amen.
We are princes here.
Sisi ndio wakuu hapa.
And we have to be whiter than snow.
Inafaa tuwe weupe kuliko theluji.
Doing something, we have to be brighter.
Katika kufanya mambo yetu tunafaa kung'aa.
In our relationship and in our interaction with the people out there, we have to be whiter than milk.
Katika uhusiano wetu na kutangamana na watu huko nje, inafaa tuwe weupe kuliko maziwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Princess is somebody who can attract. You know, this is a child of a king.
Mkuu ni mwana wa mfalme.
Bwana apewe sifa.
Amen.
This is a child of a king.
Wa mfalme.
And we are children of a mighty king.
Na sisi ni wana wa mfalme aliye mkuu.
We have to take back our position.
Ni lazima turejee sehemu, nafasi zetu,
We have to be brighter than snow.
na tung'ae kuliko theluji,
We have to be whiter than milk.
na tuwe weupe kuliko maziwa,
Our bodies like rubies.
mili yetu kama yakuti,
Even our appearance.
na vile tunavyokaa.
Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Black like soot, that is not our portion in Jesus' name.
Na kuwa weusi kama makaa, hiyo sio fungu letu.
Failing to be recognized, that is not our situation.
Kutotambulika na watu, hiyo sio sehemu yetu.
Our skin shivering on our bones, that is not our situation.
Ngozi yetu kugandamana na mifupa sio sehemu yetu.
Even our skin being dry as stick, that is not our portion.
Na ngozi yetu kukauka sio sehemu yetu.
Our portion is to be brighter and brighter than snow
Nafasi yetu ni kuendelea kung'aa na kung'aa kuliko theluji,
and becoming whiter than milk.
na kuwa weupe kuliko maziwa.
You know, when you put something white, something which is shining,
Ukiweka kitu ambacho kinang'aa,
it is attractive.
inavutia.
It's attractive.
Inavutia.
You cannot bring many to kingdom
Hauwezi ukaleta watu wengi katika ufalme
when your life is looking like a suit.
kama maisha yako inakaa kama makaa, ni nyeusi,
When you are not recognizable, you cannot be recognized.
wakati ambapo hauwezi ukatambulika.
We need to be recognized.
Inafaa utambulike,
We need to be bright.
uwe mweupe
We need to shine
na ukang'ae,
so that we can transform many to the kingdom.
ili ukaweza kubadilisha na kugeuza wengi katika ufalme wa Mungu.
It's my prayer
Ni ombi langu
that God is going to restore
ya kwamba Mungu atarejesha
this illuminating power
nguvu hizi za kuangaza,
so that we can be able to shine
tukaweze kuangazia watu,
and make others shine also.
ili watu wengine wakatoe nuru vile vile.
And by this we are growing the kingdom.
Na tukifanya hivyo tunakuza ufalme wake Mungu,
And we shall be able to unreach the purpose
na tutaweza kufanya makusudi na mapenzi na mpango wake Mungu.
and the will and the plan of God. We shall be able to show many the direction.
Tutaweza kuonyesha watu wengi njia,
And we shall have the revelation of the word and the knowledge of the word of God.
tutakuwa ufunuo na kujua neno lake Mungu.
So sometimes I pity
Wakati mwingine naona huruma
if you are there and you are not saved, your life is empty.
kama uko pale na hujaokoka, maisha yako iko tupu.
I'm not hiding you, and there is, ni vizuri kuongea ukweli mtupu.
I'm speaking the truth,
Your life is empty.
ya kwamba maisha yako ni bure,
Your life is formless.
haina kitu ndani yake,
And it is full of darkness.
na imejawa na giza.
And I say to you, let there be light in your life.
Na nakwambia hivi, kuwe na nuru katika maisha yako,
Let there be illuminating power in your life.
kuwe na nguvu za kuangaza ndani yako.
Come to Jesus.
Njoo kwake Yesu,
Get Jesus in you.
pokea Yesu ndani yako.
He is the light.
Yeye ndiye nuru, yeye ndiye nuru.
He is the light. And he is going to change your life.
Atabadilisha maisha yako, utang'aa,
You shall shine. Your life will be brighter than snow.
na maisha yako itaendelea kung'aa kuliko theluji.
Jesus is going to remove the black soot.
Yesu ataondoa ile suti nyeusi.
If you don't know what we are calling soot here,
Kama hujui nini tunaita nyeusi hapa,
if you are using firewood to cook ugali,
kama wanatumia kuni
what stick to the sufuria down there?
ile ambayo inakaa pale chini ya sufuria, hiyo kitu nyeusi,
That black thing, that is what we are calling soot.
hiyo ndio tunaita hivyo.
So if you are not saved,
Kama hujaokoka,
allow Jesus to remove the soot in you.
kubali Yesu Kristo akaondoe hiyo.
Allow Jesus to remove the soot in you
Kubali Yesu Kristo akatoa hiyo makaa nyeusi
so that you can become brighter.
ili ukaweze kung'aa,
You can come whiter.
ili uwe mweupe.
Make a decision today.
Fanya uamuzi leo.
Come to Jesus.
Njoo kwake Yesu,
Give him your life,
patie maisha yako,
and your life will never be the same again.
na maisha yako itabadilika.
Allow Lord to restore your light.
Kubali Yesu Kristo arejeshe mwangaza.
And if you are here and your torch is dim,
Na kama uko hapa Na ya kwamba tochi yako inadidimia,
you need to do something to that torch of yours.
fanya kitu kwa hiyo tochi yako,
Let it recharge it so that it can illuminate the power, so that you can meet the purpose, plan, and will of God.
ukaitia nguvu ikaweza kutoa mwangaza, ili ukaendelee katika kusudi na mpango na mapenzi ya Mungu.
God bless you.
Na Bwana awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Let's appreciate the Lord. Let's appreciate the Lord. Let's be uprising in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. Lord, I need you, Lord. I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. Just lift up your hearts before the Lord. You are telling the Lord to shine on you, to shine on your life. That the Lord's light will illuminate your life. That you shall no longer walk in darkness, but you shall walk in the light. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we glorify your name. What a mighty God we serve. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, I magnify your name. Jesus, there is none like unto you. Hallelujah. Hallelujah. We bless you, Lord. Our Father and our God, thank you for speaking to us. Thank you, Lord, that you have made us to be the light of the world. That wherever we shall go, my Father, we shall be able to illuminate the world in the mighty name of Jesus Christ. That we shall walk in the works of the light. That we shall no longer walk in the works of darkness. In the mighty name of Jesus Christ. Illuminate our life, O God. Cause our life to be productive, my Father, even in your kingdom, O God. In the mighty name of Jesus Christ. The Lord, we shall not walk in any darkness. We shall be brightened, O God. You shall brighten our lives, O God. You shall brighten our businesses, my Father. You shall brighten our homes and our families, my God. We shall walk in the light in the mighty name of Jesus Christ. We worship you, we give you glory. We magnify your name, O God. If anyone, my Father, in our midst is walking in darkness, in any area of our lives, O God, let your light shine in our lives, O God. Lord, sometimes, my Father, we find ourselves in darkness, my God. May your light come forth in our situations, O God. In Jesus' mighty name. Remove any confusion in our lives, O God. Shed your light forth in our ways. In the name of Jesus Christ. We thank you, we bless your name. We magnify your name. Hallelujah. Hallelujah. You know that message, the way it has come? The light of God to illuminate. That restoration. If you are in sickness in your life, it's a darkness of a kind. Let the light of healing, let the revelation of healing come upon your life. In the name of Jesus Christ, You may be in a financial darkness that you don't know what to do in a certain thing. May the Lord shine his light upon that situation in the name of Jesus Christ, that the light of God shall be able to show you what to do in Jesus' mighty name. Maybe in the family there is a confusion. There is a disagreement. You are in a way coming to an end of your marriage. Let the light of God shine upon that marriage. That darkness shall not kill your marriage. In the name of Jesus Christ. That the light of God shall give you the wisdom. Wisdom that comes from God. In the name of Jesus Christ. Receive the light of God. Receive the revelation of God. Even in your place of work, there be a thing that you don't know what to do. May the light of God shine. May the light of God shine in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Lift up your hand and take time to worship God. In Jesus' mighty name. Whatever situation you are in, may God come through for you. May God come through for you. You shall hear the voice of God. You shall hear the voice of God. You shall hear the voice of God. Hey! Even in your business, you shall hear the voice of God. You shall hear the voice of God. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Above everything, the light of God, when it shines on somebody's life, it makes it clear the places of darkness. It makes it clear your sinful nature. Sometimes you can be a place of justifying yourself. But when you allow the light to illuminate in your life, you see clearly the formlessness, the darkness in your life. And you can no longer justify yourself. I would like to call upon somebody who is a loved one in this place. You are not saved, and you know yourself. You know yourself that you are not saved. You know you are walking in sin. And you'd like to surrender your life to God. Ungetaka kutoa maisha yako kwa Mungu. Unasema, I no longer want to walk in darkness. Sitatembea tena kwa giza, lakini nataka nitoe maisha yangu kwa Yesu. Uko pale unasema nataka kuokoka. Inua mkono wako juu pahali ulipo. Inua vizuri. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.